Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Habari ya saa hizi na shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Mjenzi Ally na siku ya leo nimeweza kukuletea uchambuzi katika kitabu cha Waebrania sura ya 2 na mstari wa 3. Hivyo kabla tujaendelea, naomba nianze kwa maombi. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninasema asante Yesu wa ajabu. Naomba useme na watu wako, sema na mpendwa huyu aliye mbele yangu, ukamuhonye, ukamtahadharishe, ukampe jambo jipya siku ya leo, ukanitumie kama chombo chako kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba tuweze kuchambua pamoja kitabu cha Waebrania sura ya 2 na mstari wa 3. Nitakuwekea hapo utaona. Waebrania 2:3 inasema kwamba sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao kwanza ulinenwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Ili andiko pengine umeshawahi kulisikia. Biblia inasema kwamba tutawezaje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Hapa kuna mambo mawili. Unaweza kuwa umeokoka tayari, lakini je, unajali wokovu? Kuokoka hakutoshelezi. Kuna kitu cha ziada ambacho unatakiwa ukifanya ambacho ni kujali wokovu. Unaweza kuwa tayari una mke, una mme, ila kuwa na mme haitoshelezi. Kuna cha ziada ambacho unatakiwa ufanye ni kujali. Una rafiki tayari, urafiki wenu hautoshelezi kuwa tu marafiki, lakini kuna uziada ambao unatakiwa ufuate ambao ni kujali urafiki. Unaweza kuwa unasoma, lakini kusoma kwako hakutoshelezi. Kunatakiwa kuwe cha uziada ambacho unatakiwa ufanye ni kujali masomo. Ndo kama andiko linavyosema, tunawezaje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Umeokoka, kuokoka kwako hakutoshelezi. Je, unajali wokovu? Ndo somo la leo. Kuna watu wengi wanasema wameokoka, lakini maisha yao halisi hayathibitishi kwamba wanaujali wokovu. Unajua neno kujali, kujali si katika maneno. Unaweza ukasema kwamba mimi nawajali watoto wangu, mimi najali ndugu zangu, najali, lakini kujali hakupo katika maneno, kujali kupo katika vitendo. Kwa hivyo unaposema kwamba unajali wokovu, maneno hayatoshelezi. Yaani ni vitendo ndio vinatakiwa vithibitishe kwamba kweli huyu hapa anajali wokovu. Kuna vitu ambavyo vinathibitisha kwamba unajali au haujali, useme usiseme, lakini kuna vitu ambavyo vinatuthibitishia kwamba unamjali mume wako, unaujali urafiki wenu, unajali ndugu zako. Kuna vitu ambavyo huwa vinathibitisha kwamba unajali kitu. Namba moja, kitu ambacho kinathibitisha kwamba kweli unajali kitu ni kutoa muda wako mwingi kwa ajili ya kile kitu. Kama unajali wokovu, kama Biblia inavyosema, tunawezaje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Kiwezacho kuthibitisha kwamba kweli unajali wokovu ni kutoa muda wako mwingi kwa ajili ya mambo ya Yesu Yesu. Toa muda wako mwingi, muda wa kuomba, muda wa kusoma neno la Mungu, muda wa kumwishia Mungu. Yaani muda wako mwingi utoe kwa sababu ya Yesu. Hata muda wako wa kufikiria, toa muda wako mwingi kwa sababu ya Yesu. Unapokuwa unatoa muda wako mwingi kwa sababu ya Yesu, unakuwa kwenye hatua namba moja ya kuthibitisha kwamba kweli unaujali wokovu, kwa sababu kile kitu ambacho unatoa muda wako mwingi kwa sababu ya kile kitu, ina maana unakuwa unathibitisha kwamba unakijali. Watu ambao wanapenda kufanya mazoezi wanatoa muda wao mwingi sana kwa sababu ya kufanya mazoezi. Watu ambao wanafuatilia dozi za daktari wanatoa muda wao mwingi sana kufuata shauri za kidaktari kwa sababu wanajali afya zao, wanajali dawa. Na unapokuwa unajali wokovu kabisa, unatakiwa utoe muda wako mwingi kwa ajili ya maombi, muda wako mwingi kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, muda wako mwingi kwa sababu ya kutafakari mapenzi ya Mungu, na unakuwa kwenye hatua namba moja kuonyesha kwamba kweli unaujali wokovu. Na alama namba 2 inayoweza kuthibitisha kwamba kweli unajali kitu, unajali wokovu, unajali jambo fulani, ni kuwa na muda mwingi wa kufikiria juu ya jambo lile ambalo unakwenda kulijali. Unawezaje ukasema unamjali mke wako wakati mara zote unamfikiria Mama Amina? Yule ambaye unamfikiria sana ndo unamjali sana, kwa sababu kitu ambacho unakijali lazima uwe na muda mwingi wa kukifikiria, uwe na muda mwingi. Kwa wale ambao wanafuatilia dozi za kidaktari, kama ambavyo ninasema kila siku, ni kwamba wanakuwa wanafikiria sana shauri za daktari. Daktari amesema nini, anataka nini, nifanye nini wakati huu. Unapokuwa unafikiria fikiria sana, utajua ni wapi umekosea, wapi uboreshe, wapi uongeze nguvu.
Na ndio maana Wakolosai sura ya 3 mstari wa 2 inasema kwamba yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Ni kwamba unapokuwa na muda mwingi wa kufikiria mambo ya mbinguni au mambo ya Yesu, unakuwa unathibitisha kwamba unajali wokovu, upo kwenye hatua ya kujali wokovu, kwa sababu utakwenda kubaini ni wapi una mapungufu zaidi, ni wapi unatakiwa uongeze nguvu, ni wapi uboreshe. Ni kwa sababu unafikiria sana mambo ya juu, na hicho kinathibitisha kwamba kweli unaujali wokovu. Unawezaje ukasema unaujali wokovu wakati akili yako yote unafikiria fikiria mambo mabaya tu, unafikiria fikiria mambo ambayo yanaathiri wokovu wako? Kamwe kwa alama hiyo ujali wokovu. Hebu fikiria mambo ambayo yanamrudishia Mungu tukufu, mambo ambayo yanampendeza Yesu, kwa sababu kwa kufanya hivyo unakuwa kwenye hatua ya kujali wokovu. Hebu sikia nikwambie kitu kimoja hapa, ni kwamba mtu ambaye unamjali, hata mapokezi anapokuja kukutembelea, mapokezi lazima yawe ni makubwa sana, kwa sababu unamjali mtu huyo. Kitu kingine ambacho huwaga kinathibitisha kwamba kweli umjali mtu au haujali kitu, huwaga ni katika hali ya mapokezi, kwa sababu chochote ambacho unakijali, mapokezi yake lazima yawe ni makubwa sana. Hebu ona Yesu alivyosema, anasema kwamba wote walionipokea niliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa nukuu ya Biblia ni kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Ni kwamba kumbe kuna kumpokea na kuto kumpokea hapo. Unachokijali lazima ukipokee. Mpaka leo kama hujaokoka ni kwa sababu hujali wokovu. Hujali wokovu. Wakati utakapojali wokovu utampokea Yesu, lakini hutaishia kumpokea Yesu, utafanya mapenzi yake, kwa sababu mapenzi yake ni alama ya kuonyesha kwamba kweli unamjali. Yesu Kristo anakujali, ndio maana aliyatoa maisha yake kwa sababu yako. Anayekujali kwa wema, onyesha pia mshikamano wa kumjali naye pia kwa wema. Ni kwamba unapokuwa unamjali Yesu, utayafanya mapenzi yake, utayaishi mapenzi yake. Biblia inasema katika Yakobo 1:22 inasema kwamba iweni watendaji wa neno na wala si wasikiaji tu. Unaweza kuwa umelimbikiza limbikiza maneno mengi ya Mungu, lakini uyatendi, uyaishi. Yale madogo unayoyasikia kuhusu Yesu, kumhusu Mungu, hebu jaribu kuyaweka katika vitendo. Uwe mtendaji wa neno. Kidogo unachokisikia, kama ni habari ya kujali, toa muda wako. Hebu fikiria sana mambo ya Mungu, hebu mpokee, fanya mapenzi yake. Haya madogo yaweke katika hali ya vitendo, na utakuwa umeonyesha alama ya kumjali Yesu na kujali wokovu, nao utakwenda kupona, kwa sababu kujali wokovu ndo kunapelekea kupona. Na Bwana akubariki sana. Hebu naomba niombe kwa sababu yako, ili kwamba Yesu aendelee kukuwezesha kujali wokovu. Lakini pia naomba uweze kusubscribe YouTube channel yangu, walete wapendwa wengine tuweze kujifunza uhai wa neno la Mungu. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninasema asante kwa sababu umesema na mpendo wako umenitumia kama chombo chako. Endelea Bwana Yesu kufanya neno hili liweze kuanguka katika udongo mzuri, lisianguke kwenye miiba, lisianguke Bwana Yesu kwenye miamba likakosa mizizi, lisianguke kando ya njia, bali kwenye udongo mzuri Yesu Kristo ukaweze kuchipuza. Ni kwako Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen.